Aliyekuwa msemaji wa Wekundu wa Msimbazi klabu ya Simba kutoka Dar es Salaam, Haji Sunday Manara ametambulishwa rasmi na klabu Young Africans kama msemaji mpya wa klabu hiyo katika siku ya leo. Na Haji Sunday Manara anasema amejiunga na klabu kubwa kupita zote Afrika Mashariki na Kati, na huo ukubwa lazima aende akaufanye kwa klabu kubwa, na anaahidi kushirikiana na wenzake kutimiza malengo ya club ili kuweza kufika mbali kwa lengo kubwa zaidi la kuweza kuvuna kilichokuwa kinastahili. Sasa kabla sijazungumza kila ambacho Simba wamekifanya baada ya Haji Manara kuhamia upande wa pili, Edward Ngoyai Lowassa alitoka Chama cha Mapinduzi CCM akaenda Chadema. Dr. Wilbrod Slaa alitoka Chadema akaenda CCM. Bernard Morrison alitoka Yanga akaenda Simba. Haji Manara akatoka Simba akaenda Yanga. Wakati mwingine maisha ni zaidi ya tunavyoona. Kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii sana, imefanywa na my brother Stanislaus Lambert maarufu kama Mkutubi kutokea Times FM Dar es Salaam, na aliwahi kufanya mahojiano na Haji Manara akamuuliza ikitokea amepata dili kubwa sana yeye kwenda kuhamia ndani ya klabu ya Yanga vipi? Haji akasema haiwezekani, kwa sababu kama akiwa amehamia kule itakuwa ni kama sio sawa katika mazingira ambayo yameweza kuonekana. Sawa, sasa miongoni mwa ujumbe ambao aliwahi kuzungumza Haji Manara katika maisha yake ilikuwa ni Novemba 17 mwaka 2020. Anasema alikuwa anamwahidi mtoto mmoja hivi alikuwa anaitwa Fadia. Anasema nikuhakikishie mimi bado nipo Simba na ninaendelea kufanya kazi katika klabu hii ya maisha yangu. Najua ipo siku nitaondoka aidha kwa kifo au sababu nyingine, but mimi kwenda Yanga ni sawa na kubadili uraia wangu au dini yangu. Anasema sina compromise na dini yangu, nchi yangu na Simba yangu. Never on earth kufanya kazi utopoloni, na Mungu ataniepusha na hilo, kufanya kazi kule labda maiti yangu. Yes, by the way, ulikuwa ni ujumbe wa Haji Sunday Manara kutokea Novemba 17 mwaka 2020 aliwahi kuzungumza katika kipindi hiko. Sasa walichokifanya klabu ya Simba baada ya Haji Manara kuweza kuhamia na kutambulisha upande wa pili kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram wa klabu ya Simba, baada ya Haji Manara kutambulishwa tu, wamechapisha picha ya kocha mkuu wa klabu ya Simba Didi Gomes da Rosa ambayo inamuonesha akisema kila kitu kipo sawa, na Simba inaonekana wamelipokea hili katika mlengo chanya zaidi ukilinganisha na namna ambavyo mashabiki wa klabu ya Yanga pia nao wameweza kulipokea. Na Simba wamechapisha hiyo picture, na tafsiri ya kifupi ni kama wanajibu hivi baada ya headlines kubwa zaidi kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, tunakubaliana kwamba Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana Simba wameweza kufanya hivyo. So Simba wamejibu katika muktadha huo na kuweka picha ya mwalimu Didier Gomes da Rosa, picha ya kwanza akisema kila kitu kiko poa, kila kitu kiko sawa, na picha ya pili inaonekana ni ishara ya kucheka, maana yake wanamcheka Haji Manara baada ya tukio hili kuweza kuonekana katika siku ya leo. So ni kama Simba wanaonekana kuweza kumcheka hivi Haji Manara kwamba wewe umekosea pa kwenda mzee, mbona kama umepiga nje na mazingira ambayo yameonekana kuweza kufanyika katika hiki ambacho umeweza kukifanya. So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana kibongobongo katika siku ya leo, na Simba akaandika kila kitu kipo dole, kila kitu kipo sawa. Kuna ujumbe mwingi sana wa mashabiki wa Simba akionekana kuweza kumporomoshea matusi Haji Manara kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na hata kila ambacho Simba wameweza kukipost kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram. By the way, ni moja kati ya headlines kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii katika siku ya leo. Lakini kitendo cha Haji Manara kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans, hapa inabidi mashabiki wa klabu ya Simba wampe kongole Barbara Gonzalez kwa sababu inaonekana kama ameupigwa mwingi sana hapa. Kiufupi, kaibuka shujaa katika dhana nzima ya kuisafisha ofisi yake kwa maslahi ya klabu ya Simba. Haji Sunday Manara inawezekana akawa anafurahia zaidi kwenda ndani ya klabu ya Yanga, lakini hajui kama amempa Barbara Gonzalez credit kubwa katika kuwafunikia au kuwatumikia wanamsimbazi kutokana na zile tuhuma ambazo Haji Manara aliwahi kuzielekeza kwenda kwa Barbara Gonzalez. Yaani katika nyanja nzima ya loyalty, si tunaelewana, ya watumishi wa club kwa maslahi mapana ya Simba na si ya mtu binafsi. Tafsiri yake Haji Manara amempa credit kubwa sana Barbara Gonzalez kwa watu wenye kufikiri kwa tafsiri ya tofauti. Wakati huo Haji Manara amewapa furaha kubwa sana mashabiki wa klabu ya Yanga kwa sababu amekwenda kuwapunguzia maneno, maana Haji Manara alipokuwa Simba alikuwa anawakera sana mashabiki wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii ni moja kati ya stories kubwa sana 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 katika mitandao ya kijamii katika siku ya leo. So mashabiki wa Simba ni kama wanaweza wakamtem Barbara Gonzalez kama shujaa kutokana na movement ambazo ziliwahi kumhusisha na zile tuhuma zote ambazo ziliwahi kumhusisha. Ni kama unaweza ukasema Haji Manara ametumia kitendo cha yeye kuhamia ndani ya klabu ya Yanga ni kama kumesaidia kuisafisha klabu ya Simba kutokana na tuhuma nzito ambazo ziliwahi kufanyika. Wale wote waliomtukana wanaweza kumuomba radhi hata kimoyomoyo kutokana na mazingira ambayo yameonekana kuweza kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku ya leo. By the way, watu wengi sana wameenda kwenye comments kwenye Instagram account ya Barbara Gonzalez na kuweza kumpa kongole la kutosha sana, na ni kama majibu yake ye mwenyewe anayapokea na anasema well done, kazi ni nzuri, baada ya wanasimba kuonekana kutofurahishwa mara kadhaa na zile tuhuma ambazo aliwahi kuzielekeza Haji Manara kwenda kwa Mohamed Dewji pamoja na ndugu yetu Barbara Gonzalez. Mohamed Dewji ni kama alitengeneza mazingira kuweza kumjibu hivi Haji Manara. Wanasema vitu muhimu maishani huja bure, kama vile kucheka na kutabasamu. Ukicheka na wenzako ni furaha na ni tiba pia ya nafsi. Mtoto sijui kanifananisha na nani jamani, muwe na jioni njema. Ameandika Mohamed Dewji kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ebane, mambo ni mengi kweli kweli yani. By the way, ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinaendelea kutamba kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wale wana Simba ambao tulikuwa tunasimama na Haji Manara inabidi na wao muweze kuhamia ndani ya klabu ya Yanga sasa. Tangazo la kwanza la Haji Manara kutoka kwake ni kwamba kesho wananchi wanakwenda kuzindua jezi zao kali sana, kwa mujibu wa Haji Manara kwenye kile ambacho ameweza kukizungumza katika siku ya leo. So kutokana na tuhuma zilizokuwa zikikukabili na kuihujumu Simba Sports Club kwa Yanga, anasema watu wengine ni bora, anasema kama angeenda timu yoyote tofauti na Yanga katika mazingira ambayo yanaonekana. Siko wananchi wanasema umeshamaliza na hilo, wanamsubiri Luis Miquissone aje atambulishwe ndani ya klabu ya Yanga akitokea kwa mkopo ndani ya klabu ya National Ahly kutokea kule nchini Misri. So una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kuzungumzwa? Hakuna rafiki wa kudumu wala adui wa kudumu, ila cha muhimu ni maslahi. Dr. Jonas Tiboroha, katibu mkuu wa klabu ya Yanga, mkurugenzi wa mpira Azam FC, Haji Manara, afisa habari wa Yanga, yupo wapi leo Senzo, na kabla hapa alipo alikuwa wapi? Najua itakuwa ngumu sana kuelewa, ila kuna wakati lazima tukubaliane kutokukubaliana, lakini tusi dhuriane. Mpira wetu unabadilika sana na huu ni mwanzo tu, tunabaki kushangaa shangaa tu, lakini zama hizi ni zingine wazee. Mwisho, japo si kwa umuhimu, timu ni mali ya mashabiki, sio viongozi. Mengine tutajadili kesho, na mimi nikimaliza kushangaa kama wewe unavyoshangaa, basi tutakuja na majibu ya pamoja kwa ajili ya kuweza kuangalia mambo mengine ambayo yanaonekana kuendelea kuzungumzwa katika mazingira kama haya. Nitakuwa bora mara 10 ya nilivyo Simba. Mashabiki wa Simba, naombeni mnisamee, niliwakosea, ila ni wakati wa kuwatumikia na kuwasaidia wenzenu. Ameandika Haji Sunday Manara kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii katika siku ya leo. Guys, hebu tuachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.
Hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho. Kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? I promise katibu, ndugu yangu katibu, nakuahidi utafurahi na kamati yako ya utendaji yote. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sababu mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wanafanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa.
Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga ilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya. Bahati nzuri nawaahidi tena Watanzania, mimi ni binadamu na moyo. Ofa ya Yanga katika nyinyi nadhani mngesaini siku hiyo mlioambiwa, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana familia yangu, wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Leo hali yake leo ilikuwa nzuri, ana pressure ya miguu na nini mpaka kesho. La mwisho kabisa, pale nilipokosea huko nyuma nisamehe, ni binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wana Yanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno, hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake. Asanteni, nawapenda sana wanahabari. Tutaendelea kwa pamoja kutengeneza Young Africans. Hii ni Dar es Salaam Young Africans. Mwisho waandishi mtaniuliza sasa, ulikuwa unawacharura, sijui unawaita majina haya. Hiyo ndio professional. Nilikuwa natengeneza klabu yao, sasa ni zamu ya huku. Ndio mpira. Sikuwa nawachukia, na ndio maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hizi. Ama Young African. Mamangu na mke wangu, angalau wao kwa upekee wale pale utapata picha zao, wamekuja kunisupport, na nimefurahi kwamba kuona bado tuko pamoja. Big surprise nitakachokifanya kwenye wiki ya mwananchi. Kama uko Kilwa, uko Malawi, uko wapi, ukikosa Jumapili umekosa kitu kikubwa. I promise you, Jumapili itakuwa haijawahi kutokea tamasha Jumapili. Haijawahi. Nadhani mnanifahamu. Nataka ku prove what wrong kwamba mimi ni Haji. Yani nataka ku prove what wrong. Yanga nyinyi asanteni. Katibu, nitashindwa kuniishia la kusema. Mmenifanyia ihsani kubwa. Hii ni ihsani. Mngeweza kuniacha. Si mimi nilikuwa Simba, lakini mmeona mnaweza kufanya kazi na mimi. Brother. Chief. Jamani, asanteni.